Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay, what it do, what it do does, man. This is Bongo Update, chimba lako fulani la infotainment kali zote ambazo zinakuwa zinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Lakini leo nataka tuzungumzie kitu fulani hivi ambacho kilikuwa kinamhusu Alikiba, Marioo na Abby Chams. Sasa story ambayo ilikuwepo tarehe 7, tarehe 23 mwezi wa 7 ilitoka hit ya Marioo featuring Alikiba ambayo hiyo ngoma na video lyrics pia ilitoka kupitia mtandao wa YouTube na ikafanya vizuri zaidi, lakini baada ya mwezi mmoja ikatoka story ya kwamba ile verse ambazo alikuwa anaziimba Alikiba katika nyimbo ya Love Song ni verse ambazo zilitakiwa kufanywa na Abby Chams. Kwa hiyo hii ngoma ilikuwa imefanywa na Marioo featuring Abby Chams. Kwa hiyo walichokifanya Marioo ni kumchomoa Abby Chams na kumuingiza Alikiba katika ngoma hiyo ya Love Song. Sasa pia nikukumbushe kwamba story kama hizi zimekuwa zinaendelea sana katika stori za wasanii wengi ambao walikuwa wakifanya ngoma na wasanii, alafu mwisho wa siku kama wanabadilisha mawazo na nini, wanaamua kuwapachika wasanii wengine. Sasa baada ya issue hiyo kuendelea, ni tayari maneno yakaanza kutembea katika mitandao ya kijamii, lakini moja kati ya mtu ambaye alikuwa anashutumiwa ni kwamba pengine Kajala akawa amemchomoa au akawa ameingiza maneno mengi kwa Marioo ili Marioo aweze kumchomoa kwenye nyimbo hiyo na kumpa nafasi Alikiba. Kwa hiyo Marioo alipata nafasi ya kupiga story na Wasafi Media na akazungumza ni kwa namna gani amechukizwa na kitendo cha Abby Chams, kwanza kuvujisha the original ambayo yeye alikuwa ameifanya na msanii huyo wa kike, alafu maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kuzungumzwa. Kwa hiyo Marioo ni kama hakufurahishwa na kitu kizuri ambacho kilikuwa kimefanywa na Abby Chams, na akaongea maneno mengi kuhusiana na binti huyo ambayo alikuwa amemsaidia kutengeneza ngoma kadhaa. Sasa Abby Chams wiki hii alikuwa na interview pale Clouds, na moja kati ya masuala ambayo aliulizwa ni kuhusiana na story ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na Marioo, vipi baada ya maneno ambayo Marioo alikuwa ameyazungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi ukaribu wao ukoje? Nakupa nafasi ya kusikiliza kitu ambacho alikizungumza Abby Chams, alafu then utanidropishia comment yako uniambie hichi ambacho kinaendelea kati ya wasanii kuendelea kupishana kwa kauli, unadhani ndo tija pekee ya kurekebisha muziki wetu wa Bongo Flava, ama hichi ambacho kinakuwa kinafanywa na wasanii kumpa nafasi msanii mwenzio kutumia muda wake kurekebisha mambo yote, alafu baadaye sasa msanii unaamua kumchomoa msanii mwenzio na kumpa nafasi msanii mwingine. Sasa msikilize hapa Abby Chams akiulizwa kuhusiana na ukaribu wake mpaka sasa hivi na Marioo, alafu msikilize kitu ambacho anakuja kujibu, alafu hebu niambie kupitia kwenye uwanja wa comment kitu gani ambacho unahisi kitakuwa ni msaada pekee, kwa sababu Abby Chams bado na safari ndefu kwenye muziki wake, lakini pia Marioo hajafika mbali kihivyo, kwa sababu bado hajatengeneza legacy kubwa katika muziki wa Bongo Flava. Kwa hicho ambacho wameanza kukifanya kwa kubishana na watoto wa kike na vitu kama hizo, unaelewa? Hebu nidropishie comment yako, lakini msikilize kwanza Abby Chams akizungumzia kuhusu kinachoendelea kati yake yeye na Marioo baada ya Marioo kusema kwamba amechukizwa na kitendo ambacho yeye amekifanya na hajafurahishwa nacho. Sasa msikilize Abby Chams alafu dropishie comment yako.
Ipo kwenye EP and of course ni ngoma ambayo ilienda sana.
Yeah.
Mahusiano yenu, urafiki wenu uko
Mimi binafsi, like, I don't really have any beef or problems with Marioo. Ni kwamba tu pale alipotengeneza threats against my life ni kitu ambayo ilichukulia kwa uzito wake, to be honest, and ni kitu ambayo familia yangu inazingatia. But aside from that, me and him, I don't have any beef with him. Ni yeye ambaye alienda kwenye social media akaanza kunisema vibaya, akaanza kusema atanifanyia vitu vibaya, wakati mimi I haven't spoken to him ever since any of this happened. Even before it, we were fine. Kwa hiyo I don't have a problem with him at all, but I think he has a problem with me for whatever reason.
Alikutishia nini?
Alisema atanifanyia kitu kibaya, sijui hata sikuona, lakini watu walinitumia sana. Nikasema ise, mimi sasa hivi nina shule na muziki, nikiweka hizi stress juu sitaweza sitatoboa, wanasema sitatoboa. Yeah.
Okay.
Sawa.
Haina noma.
So as umeweza kumsikia hapo Abby Chams akizungumzia kwamba yeye binafsi hana beef yoyote na Marioo, lakini Marioo kwa maneno ambayo ameyazungumza, it like ana tatizo hivi na Abby Chams. Kwa hiyo Abby amesema kwamba kwa sasa hivi haiko tayari kurekebisha ama kukaribisha stress za muziki na stress za shule. Kwa hiyo it's better I invest muda wake zaidi kwenye muziki wake na shule. So here we go. Uwanja wa Comedy ndio sehemu yako pekee ya kusema ambacho unajisikia kusema, lakini kama utaamua kubonyeza alama subscribe na kubonyeza alama kengele utakuwa umetisha. Na this is Bongo Update, stay with us kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram na Facebook. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.